إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فيا أيها المؤمنون ويا أيها الناس، أوصيكم ونفسي الحقيرة المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Mabwana wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema anazotuneemesha kila siku. Lakini neema ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kubwa mno, kwanza ni kukujalia wewe kuwa ni Muislamu. Lakini kama hiyo haitoshi, muda kama huu upo miongoni mwa nyumba katika nyumba zake, na huna ulichokifuata bali umefuata amri yake. Tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia namtakia ziada ya rehema na amani mtukufu wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume na bwana ambaye alisikika mwishoni kabisa akisema kwamba nimewaacheni katika uwanja safi. Sifa ya uwanja huo, aliyebahatika kuwepo wakati wa usiku basi hana tofauti na aliyekuwepo wakati wa mchana. Mabwana, nawahimiza sana, tumswalieni sana, tukithirishe sana kumtakia rehema na amani bwana wetu Mtume Muhammad, hasa kwa siku kama ya leo. Naihusia nafsi yangu, lakini pia Tumcheni Mungu haki kabisa ya kumcha, ilhali hatuna muda mrefu tutaondoka katika mazingira haya tuliyokuwa nayo na tuliyoyazoea, tutakwenda katika mazingira mengine mapya kabisa. Lakini cha ajabu, haya ndio mazingira mazuri, alafu ndio ya milele. Tumcheni Mungu ilhali yakija kitukuta mazingira hayo, kila mmoja awe sifa yake ni miongoni mwa wale wanaomcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nitoe tambihi kabla tujaanza hotuba yetu huku juu, na watoto wanafanya mboga sana huku juu, wanafanya fujo. Ikiwezekana ni wahudumu wa viatu, mmoja apande huko juu, na akifanya fujo wewe piga piga, ikija kesi tutajibu sisi. Lengo letu si kuwafukuza, ila lengo wawe na nidhamu na watulie. Waislamu, tuko mwezi wa Rajab. Kabla ya yote nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka za mwezi wa Rajab, lakini pia Mwenyezi Mungu atupe baraka za mwezi wa Shaaban au atufikishe mwezi wa Ramadhani. Tupo katika mwezi mtukufu, mwezi ambao tunaishi na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Miongoni mwa miezi hiyo ambayo Allah anataka tusizidhulumu nafsi zetu, mojawapo ni huu mwezi wa Rajab. Nasisitiza kusema tukithirishe sana kuzifanya kheri katika mwezi huu. Ikiwa huna ibada unayoiweza bila, bali ni ibada ya kufunga, ukiuweza mwezi wote ufunge na usiwe na shaka kwa hilo, funga mwezi wote wa Rajab. Lakini kama ibada yako wewe unaweza kusoma sana Qur'ani, soma sana Qur'ani katika huu mwezi wa Rajab. Lakini kama ikiwa ibada yako wewe unaweza kutoa, kithirisha sana kutoa. Lakini kama ibada yako ni visimamo vya usiku ndani ya mwezi huu wa Rajab, kithirisha. Haya maneno unayoyasikia, kuna huyu kasema hivi, kuna huyu kasema hivi, haya achana nayo, achana nayo. Wewe fanya kheri katika mwezi huu wa Rajab, na ni miezi mitatu tu, ni miezi minne tu, mmoja ndio huu, alafu mitatu ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Basi kithirisha sana kufanya ibada, fanya kheri sana. Na kama wewe ni bingwa kufunga, nasema funga mwezi mzima. Dalili zipo za hadithi na maneno ya wanachuoni. Kwa hiyo tukithirishe sana. Ndugu zangu, itakuwa ni uchoyo wa fadhila kama mwezi huu wa Rajab tutashindwa walau kwa muhtasari kuzungumza kisa kizima cha Isra na Miraj. Ni kisa ambacho hakina chembe chembe za uongo hata kidogo. Ni kisa ambacho ni ukweli mtupu, kwa sababu aliyeyasema haya ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya 17, Suratul Isra, kama sikosea, Subhanahu wa Ta'ala kazungumza kisa hiki kizima, na mfanyaji aliyefanya ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhumuni na malengo ya kisa hiki, Allah alikusudia nini juu ya Mtume Muhammad? Na kisa hiki ama misafara hii miwili ambayo tukiingia mwezi wa Rajab, lazima mwezi huu unatukumbusha misafara hii miwili. Malengo ya misafara hii nini? Mwaka wa 11 tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kukabidhiwa utume, alifikwa na matukio matatu yaliyofuatana, matukio ambayo yalibadilisha mwaka huu ukaitwa Amul Huzuni, kwamba ni mwaka ambao haukuwa wa furaha kwa Bwana Mtume Muhammad, ukaitwa ni mwaka wa huzuni. Mwezi huu wa Rajab, mwaka wa 11 tangu mtume kupewa utume. Ukipiga kalkuleta yako, mtume kapewa utume akiwa na miaka 40, mpaka inafika hii 11, hapa mtume ana miaka 51. Anapata pigo la kwanza, anaondokewa na baba yake mdogo Mzee Abu Talib. Abu Talib ni baba yake Ali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu na kaka yake. Anayewakutanisha ni babu yao ambaye ni Mzee Abdul Muttalib. Ali anaitwa Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Huyu mzee katika watu ambao walimuhami sana Mtume Muhammad, alimlinda kwa kila hali, na ni miongoni mwa wazee ambao waliukubali sana utume wa Mtume Muhammad. Lakini kwa bahati nzuri huyu mzee, kwa sababu tu Allah hakutaka kumuongoa, huyu mzee alikufa hakusilimu, na kilichomshinda asisilimu ujinga. Alimwambia mwanawe, nakukubali sana kwamba wewe ni mtume wa Mungu, sina shaka kwa hilo, nafanya unachokiweza, mimi niko nyuma yako, nitakulinda kwa kila hali, lakini hili swala la kusilimu niache. Unayaona malizee wenzangu haya yatanicheka sana, ataniona mimi mpuuzi, nimedangana dangana, nimelakaiwa na kijitotototo kidogo, ni hilo tu. Acha ni struggle nao, wewe endelea, mimi niko nyuma yako. Siku moja akafuatwa na wazee wenzie, wakamwambia, ikiwa haja yako wewe ni kulea mtoto kama unavyomlea huyu Muhammad, huyu si mmoja, sisi tutakupa 10. Lengo la watoto hawa 10 walee, sisi utupe huyu mmoja tukamue. Akawaambia, kweli wazee wenzangu, Kama ni huo upindi, hapo umefika mwisho kuniona kweli mimi zoba, niwape mwanangu ili mkamue, halafu mimi mnipe watoto wenu 10 niwalee. Wakishakuwa hawa wataenda wapi? Lengo ni kwamba watatoka kwangu wakatafute wazazi wao. Upuzi huo sifanye. Nyinyi nendeni tu, bado ni mwenzenu, lakini nendeni, niacheni na huyu mtoto. Mtume akawa na hali akakupia sana ule mzee asilimu, lakini ikashindikana. Mwisho akaambiwa na Allah, huwezi kumuongoa unayemtaka wewe, lakini Mungu anamuongoa anayemtaka. Ni mwezi huu wa Rajabu tukio hilo, kendana nalo tukio hili mpaka akafariki yule mzee aliyakuwa si Muislamu. Haujamalizika mwezi wa Rajab, ndani ya mwaka huo wa 11 Mtume akafiwa na mkewe kipenzi kabisa, Sayyidatuna Khadija. Bibi Khadija alikuwa mke mpenzi sana wa Mtume Muhammad, na Mtume alikuwa akimpenda kuliko maelezo. Mtume uhai wote aliokaa na Bibi Khadija hakuthubutu kwenda kuongeza mke mwingine wa aina yoyote mpaka alikufa Bibi Khadija. Mtume Muhammad, ukisoma historia, ana misiba miwili Mtume alilia kwa nguvu sana mpaka kuweka mikono juu ya kichwa. Mmoja wa msiba Mtume uliomliza sana kwa kikweukweu na ni huu msiba wa Bibi Khadija. Uone kwamba Mtume ni namna gani msiba wa Bibi Khadija ulimgonga katika moyo wake. Akafa Bibi Khadija. Mtume wakati analia, ilimlazimu Allah Subhanahu wa Ta'ala amteremshe Jibrili aje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amwambie ya Muhammad, la tahzani ala Khadija, fa Khadijatu fi janna fi baitin min dhahabin la nasaba wala ta'ab. Muhammad, la tahzani ala Khadija, usipate huzuni juu ya Khadija, usilie namna hiyo juu ya Khadija. Khadija yuko peponi, kashatangulia, anakusubiri. Khadija yuko katika nyumba ya dhahabu, nyumba ambayo haina tabu na haina shida yoyote, anakusubiri, usilie. Ni mwezi huu wa Rajabu tukio hilo, Abi Talib na Bi Khadija. Mwezi huu wa Rajabu likafuatia tukio lingine la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokea Maka kwenda Taif kwa ajili ya kupeleka dawa. Alhamdulillah, Taif na Maka ni kilomita chache sana. Nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mimbari hii nimefika, alhamdulillah. Nimefika, ni kilomita chache sana kutoka Maka mpaka Taif. Mtume akapeleka dawa Taif, faramauhu bilhijara, majawabu yaliyompata Mtume ni kupigwa mawe. Mwezi huu wa Rajab, Mtume mwaka wa 11 anafukuzwa na watu wa Taif kama vile kibaka, anapigwa mawe. Bahati mbaya, ule mji wa Taif uko chini, umezungukwa na milima miwili mikubwa sana. Akashuka Jibril akamwambia, ya Muhammad, hii milima hii imeumbwa kwa ajili yako na Ardhi pia imeumbwa kwa ajili yako, nami nimekuja kwa ajili yako. Tuwafanyeje hapo? Unataka nini wafanye hapo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia Jibrili, sihitaji wafanye kitu chochote. Hawa hawajui thamani yangu, hawa hawajui nilichokuwa nacho. Matarajio yangu mimi katika migongo yao watazaliwa watoto, hawa watakaokujao ndio watajua thamani yangu. Mwisho akamaliza kumwambia Mungu, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mungu waongoze watu wangu hao, hakika wao hawajui. Huyu ni Mtume Muhammad. Msome mtume alafu rudi wasome mitume mingine, ukamsome Nuhu hali yake ilivyokuwa, ilikuwaje hali yake na watu wake, lakini Muhammad alikataa. Mwisho Jibrili anasema sadaka man samaka Muhammadan, kasema kweli mno aliyekuita wewe kuwa ni Muhammad. Leo hii hiyo Taifi iliyotaka izamishwe, pata bahati ambayo hujakwenda, Mungu akupeleka ukaione Taifi ilivyo, ukaione Taifi ilivyo. Lau kama mtume angesema waangamizwe, pasingepatikana kitu, lakini kaiangalia Taifi sasa hivi ilivyo. Matukio haya matatu, huu mwaka uliitwa ni mwaka wa huzuni kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mungu akataka ampe liwazo mja wake, na mtoaji wa maliwazo ni yeye mwenyewe. Mtume akatoa maliwazo mawili, liwazo la kwanza ardhini na liwazo la pili ni mbinguni. Ardhini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alishushiwa sura nzima ya 12 katika msahafu tuliokuwa nao, Sura Yusuf. Hii sura ilishuka kwa ajili ya kumliwaza Mtume Muhammad, na kweli ukisoma Suratu Yusuf kwa juu juu huwezi kuelewa. Isome Suratu Yusuf kisha uelezwe Suratu Yusuf ikoje. Yoyote anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kuwa na subira, wallahi ni juu lake kukitamana na Suratu Yusuf. Anayetaka kujua uchumi ukoje, huyu akitamani na Suratu Yusuf. Hapana, mimi fani yangu kilimo, nataka nijue kilimo kikoje, kitamani na Suratu Yusuf. Hapana, mimi nataka thamani ya kumheshimu mtu mzima na kumheshimu mwanadamu mwenzangu kwa rika lolote. Isome Suratu Yusuf, soma tu Suratu Yusuf utakuta kila kitu. Hapana, mimi nataka kuwa utu, kujua utu, mtu kuwa na utu, kwa sababu tuko watu hatuna utu, hatuna. Ukiutaka utu, soma Suratu Yusuf. Hata kala baadhi ulama, ilifika mahala mpaka baadhi ya wanawazuoni wakasema, lau ma anzala Allahu siwa surati Yusuf lakafat nnas, lau Allah subhanahu wa ta'ala asingeteremsha chochote ikabaki hii tu Suratu Yusuf hii ikabaki, ingeliwatosha watu sura hii kuijua akhera yao na dunia yao, ingeliwatosha. Hili ni wazo kubwa la ardhini ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kamliwaza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamaliza lile liwazo la pili, akamchukua kumpeleka mbinguni.
Kwanza maneno haya yanaanza tu kwamba yanakutoa shaka. Neno subhana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametakata na vurugu vurugu zenu zote hizo, lakau zenu zote hizo, mambo yote mabaya mabaya, munkari munkari yasiyofanana, Mungu yote katakata nayo. Alafu asra, sema mwenyewe amempeleka mja wake usiku. Mungu mwenyewe ndiye aliyempeleka. Lengo la kupelekwa mbinguni pia ni liwazo. Mtume akapanda mbinguni mpaka akafika mbingu zote saba. Ndio tunasema ni kisa chenyewe ndio hicho maana. Baada ya kupita mbingu saba, Mtume akafika mpaka Sidratul Muntaha. Alipofika Sidratul Muntaha akapita mpaka kwenda kwenye makamu Mukafaha. Baada ya hapo Mtume akaingia kwenye arshi ya Allah Subhanahu, sehemu ambayo hajafikapo mtu kiumbe wa aina yoyote, sio hajafikapo na hatofikapo, bali ni Mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu hiyo afikie yote na hatofika yoyote miongoni mwa viumbe vya Allah Subhanahu, bali ni Mtume pekee. Hili ni liwazo la pili. Lengo nini? Malengo ni mawili tu aliyomchukua Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wake kumpeleka mbinguni. Lengo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akazione alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni. Lengo kwanza akazione alama za uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la pili, Mtume ili afike kule akaonyeshwe mbinguni unaheshimiwa kuliko maelezo. Ikiwa duniani watu unaoongoza wanafikia mahala kukupiga mawe, kukuona wewe ni kama vile kibaka, huna thamani. Na watu hao watatu mpaka sasa, watu wako mpaka sasa, watu kwa mtume kitu cha kawaida. Ikiwa huko hao hawana habari na wewe, ikiwa huko wewe hawakuheshimu, huko mbinguni wewe unaheshimiwa. Kadhia hii maneno yake ni mawili tu, akaonyeshwa dalili, alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu, alafu tu akaonyeshwa kwamba huko kama mbinguni, kama ardhini hawakuheshimu, mbinguni wanakuheshimu. Malengo mawili tunajua kadhia nzima ya Isra wal Miraj. Hayo mengine yaliyotokea ni mengine, lakini malengo ni haya. Kila kitu maana kina malengo, kila kitu. Lakini ni kisa ambacho kimeleta tabu kidogo, kimeleta tabu kidogo. Kuna watu ambao wanasema kwamba mtume yeye hakwenda, si ya kweli ya maneno ni kasafiri awalina, hivi ni kitendawili tupauka pakawa. Hapana, wakisema kwamba mtume hakwenda wanapingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema mwenyewe subhana alladhi asra, Mungu kampeleka. Ukisema hakwenda unapingana na nani? Unapingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu mwenyewe anasema asra, amempeleka. Wengine wana maneno wanasema hakwenda, bali ni ndoto tu aliota, huyu aliota tu, na masdari yao wanayo. Kuna maneno pale anasema ndani ya Qur'an, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitna. Ni kweli, kwani ndoto ajabu? Ndoto sio ajabu. Wengi mshaota mmekuwa marais na mkaapishwa pia, mmekuwa wabunge mkaapishwa, mmeota kabisa. Haya, mpaka asubuhi mbunge kweli, sio mbunge, mjumbe pia wa mtaa pia hujakuwa. Ndoto hizo. Mko kidume hapa, mmechumbia, mmekosa, mmeoa, tena mke mzuri kabisa, na ukaozeshwa na ukaondoka naye, mkafika kisha mkaingia hotelini kabisa, mnaletewa kabisa hotelini kabisa. Asubuhi ukiamka umekupatia mto, tena mtu wenyewe ataforoni hauna. Ndoto hiyo, ndoto. Kwa hiyo ndoto sio ajabu, ndoto sio Na neno subhana, wewe ukasema kwamba kaota, hicho kitu hakiwezekani. Wako wengine wanakwambia ameenda roho tu, hakwenda kiwiliwili, huyu bwana mwili ulibaki pale pale Maka, kaenda roho tu. Sasa kitu hichi kinawezekana? Mungu aseme mwenyewe subhana alladhi asra bi abdi, lafzi abd, lengo yani neno abdi, tamko hili ni kiwiliwili pamoja na roho. Ili atimie kuwa ni mja, lazima kiwe kiwiliwili na kiwe na roho. Kwa hiyo ukisema kwamba kwenda kikenda kiroho, hapana. Mungu asema asira bi abdihi, tena laila, tena laila yenyewe sio kama ni usiku wote, sio usiku wote, ni kipande tu cha usiku. Kisha alafu mwanamume akawa yupo katika migongo yao na anaeleza kitu baada ya kitu, kitu baada ya kitu. Mabwana, nilitaka kwamba tugusie, lakini kwa kweli kisa kile wenyewe ni kuzungumza na kwambia hata iwe wiki nzima huwezi ukakimaliza, useme mwezi mzima huwezi kukimaliza kile kisa. Kwa hiyo ni kwamba lazima tutabaruku tu, kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao unatukumbusha misafara miwili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msafara wa kwanza kutoka msikiti wa Maka mpaka Palestina, Masjid al-Aqsa, alafu kutoka Masjid al-Aqsa mpaka kwenda mbinguni. Misafara miwili hiyo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri ndani ya mwezi huu wa Rajab. Nasisitiza tena, tukithirisheni sana kufanya ibada. Kama waweza kufunga, maana neno linaleta tabu sana. Mtamjua kuna hadithi zinasema tusifunge sijui nini sijui nini. Mtume alimwamrisha sahaba mmoja, sum min al-hurumi watruk, funga katika miezi mitukufu na uwache. Tukizungumza miezi mitukufu, Mtume alibagua miezi mitukufu, mmoja wapo ndio huu. Na kwa nini kaambiwa funga uwache? Yule alikuwa ana mashaka ya kuweza kufunga mwezi mzima, akaambiwa basi watruk min al-hurumi, sum fasum min al-hurum watruk. Lakini kama huna mashaka unaweza funga mwezi mzima, hakuna wasiwasi. Fungeni, zitafuteni kheri baada zenyewe hizi za nusu nusu, na inshallah tumuombeni.